Hivi mshikaji wangu wewe Mudy. Hivi mwanangu, haya mambo yako utaacha lini mwanangu kutembea na wanawake za watu? Mdada amempita amevaa shumizi, kikanga, kipaseli kinakuja geto. Mara unamwona huyu kapita kavaa zile chilimeni, muona kipaseli kinakuja geto. Mwanangu, ujue jamaa anapiga kazi gani unajua mume wake. Wengine wanahangaika mwanangu ni viwanda huko Vanondo nini watu wanapiga kazi huko.
BM, labda kuna kitu ambacho hujui. Unajua kuna maisha sasa hivi bwana. Slope, mteremko ndo habari ya mjini. Yaani unajua mimi mtu kama mimi bwana, Mudy. Mimi napenda sana mteremko.
Ah, mtelezo.
Yaani tena mikono juu yani kama kangaroo yani.
Sasa mwanangu sikiliza nikwambie, slope mwanangu mbaya. Siku mwanangu atakuja kuteleza kwako.
Wewe huoni faida unazopata? Mimi sasa hivi mimi nakaa tu miguu juu. Kuja pokea.
Alafu siku zote nikwambie kitu tu Mudy. Mtu anayekwambia ukweli ujue anakupenda. Wewe mtoto wa kiume mwenzangu, mimi siwezi kukaa pembeni nikaanza kukusema yani wewe. Ah, mshikaji mwanangu yuko hivi yuko hivi ah. Yaani nataka nikuchane. Na ndio maana hapa leo sasa mimi nataka labda tu uniambie kitu kimoja. Hii issue mwanangu wewe lini unaiacha?
Ila kusema kweli, mimi tabia bwana mimi nitaacha. Ila nimeshaanza kuacha, nimeacha tuseme. Niseme nitaacha, ila nimeshaacha.
Oya, yaani jana tu nimemuona Mama Juma hapa anapita na kipaseli, yani anakuletea afu ananiambia umeshaacha, umeacha wapi bwana wewe?
BM. Kausha mwanangu.
Nikausha. Sasa nikaushe nini? Wewe umesema umeacha. Wewe umesema umeacha, sasa unaniambiaje nikaushe? Nikaushe nini sasa?
Kausha basi. Wewe umeona wewe mwenyewe.
Sasa unasemaje umeacha?
Hajaona. Sasa mbona unapayuka sasa?
Potezea mwanangu, mimi nakwambia kweli yani, potezea yani hizo issue hazifai yani.
Ila sikwambie mtu.
Useleleka.
Kuseleleka. Hatari.
Nakuacha.
Anaacha.
Ila ndugu yangu mimi nakusihi bwana. Twende na kurudi nyuma, wewe mshikaji wangu. Mwanamke wa mtu sio mtu mzuri na ni sumu. Kweli. Na vijana wa sasa hivi nyewe wengi sana mnapenda yani mseleleko, mwenyewe unasema kama kangaroo.
Kama kangaroo.
Mnapenda sana mseleleko. Sasa mseleleko mwanangu sio mzuri.
Alafu mbaya zaidi wananifuataga wenyewe. Sio mimi nina nini yani.
Sasa wewe kwanza mwanamke mwanangu mpaka akufuata kuna kukataa hujui. Sisi mbona tunawafuata mwanamke anatukatalia. Kuna yule ambaye anakukubalia na anakukatalia.
Mseleleko. Si unajua
Kata.
Basi. Basi.
Yawa yawa! Mama, kuna nini
Basi. Nini shida? Basi. Mtoka. Ha. Basi. Mimi nikajua uko kwenye swimming pool una.
Shemeji,
Mimi nikajua uko kwenye swimming pool unaogelea.
kwenye swimming wapi ndugu yangu? Mimi hapa nilikuwa naota. Na wewe kelele zako ndio umenikurupusha haki ya Mungu, kwa sababu mimi nilikuwa naota tayari niko golini na zile nyavu, naona mashabiki wengi, na wewe ndio ulikuwa unaenda kupiga ile penalty. Piga bonge moja la shuti, naona gozi linakuja hivi kimo cha mamba, na mimi sasa ndo golikipa mwenyewe Manyika Kaseje ndo nadaka hivi, maskini ya Mungu, kumbe nadaka nyanya. Kwani kuna tatizo gani? Mbona umekuja speed hivi?
Ah, usalama kule hamna. Kama nina mawazo, nitoke kule Moshi natoa mawazo yangu mawili matatu na kuonyesha bwana nina mawazo. Lakini bwana nakupa tu, yani nakupasulia wazi wazi.
Naomba nikopeshe mawazo.
Bwana dada yangu yule anatembea na Mudy.
Wewe bwana wewe.
Na yeye anasema Mudy ndo anampa la tu, yani anajisikia la muda wote akiwa na Mudy anajisikia la. Ndio maana wewe unakaa huku tu unakaa.
Shilima, wewe una uhakika kwanza nayo maneno?
Hadi ni percent na uhakika.
Dada yako umemwacha wapi? Umemwacha nyumbani eh?
Nimemwacha nyumbani.
Sasa sikiliza, angalia genge hili.
Haina shida.
Haki ya Mungu atakuhadisia.
Haina shida. Mimi naangalia, si umeniambia niangalie. Naangalia tu, hata akija mteja naambia achana na mimi, nimeambiwa niangalie genge.
Wewe. Wewe unaniona mimi fala wewe? Naongea na wewe. Unaniona mimi siwezi vile vitu au sio?
Mbona sikuelewi mume wangu?
Sio sikuelewi, nakwambia unaniona mimi fala? Wewe kutembea na Mudy wewe?
Mimi?
Wewe ndio unabisha.
Mimi natembea na Mudy? Mbona nihukumu kwa makosa ambayo siyajui lakini?
Mshenzi, wewe unatembea na Mudy wewe?
Hapana mume wangu, mimi sitembei na Mudy. Nani kakwambia hizo habari?
Unanibishia nini wewe? Nauliza unanibishia nini pumbavu?
Fresh mwanangu, yani nimechoka vibaya.
Vipi? Umechelewa sana kulala ni?
Baba kazi.
Mtoto wa kiume nafikiri mwanangu bila kupiga kazi wapi itakuwaje maisha yake?
Bosi rafiki yangu ananibana sana.
Sasa mwanangu si anakupa chake, atakosaje kukubana?
Piga kazi mwanangu, lazima mtu akutaiti kwa sababu anakulipa ujue mwisho wa mwezi.
Oya.
Sawa. Fresh inakuwaje?
Ah, good.
Vipi? Lete story mwanangu, sisi tupo hapa.
Ah. Niacheni tatizo moja. Sasa nitalitatua vipi?
Tatizo? Umeelewa?
Kuna mtu kamwambia Lingo kwa mimi natembea na mkewe. Basi ndugu zangu ninatafutwa hapa nangu asubuhi, yani da.
Unajua siku zote lisemalo lipo. Na kama alipo basi ujue liko njiani linakuja.
Mudy umeakanyaga.
Ada ameavaga kweli kweli. Wewe mtu mfupi. Baba wewe jamaa usimuone mfupi vile. Hai, hata kama ningekuwa mimi nisingekubali.
Sasa nyie mbona kama mnanishtumu na ni kitu tu nimesingiziwa. Sio kweli hichi kitu kilichofikia kwa mlengwa. Si kweli.
Kwa hiyo sina maana ya kupakazia. Kwa hiyo sasa wewe unafanyaje?
Yaani nimechanganyikiwa kwa sababu yule mtu hata kupoa hapoi.
Issue kama hiyo imetokea.
Yaani ingewezekana hata washikaji nyie tungeenda pale kidogo hata tukamplease.
Oh, sasa tunaonekana wote wale wale. Kwa bwana unapoa vipi? Yaani hata kama ningekuwa mimi nakwambia nisingekubali.
Kwa sasa mimi nifanyeje?
Eh?
Mimi nifanyeje?
Mudy, yule jamaa ni mtata vibaya. Yaani yule jamaa ni kisirani hatari.
Kwangu mtu kwanza mtu mwanangu unaenda kumplizi vipi kwa mke wake yani?
Kwa hapo, mimi sina ushauri. Ndio hapo sasa.
Huyu jamaa yule amjui vizuri. Unapita kama wewe ungekubali.
We.
Sikilizeni washikaji. Wao wenyewe mnanizidi tu kunichanganya akili. Mimi nimekuja kwenu hapa kuomba msaada. Mimi sijaja hapa kupiga malumbano, sijui nani mkali, sijui nani mkali. Fresh lakini Yesu nakatana wakati wa matatizo. Hamna noma.
Wewe nenda. Wewe umeenda kuwachokoza mwenyewe afu tukusaidie wewe vipi?
Sikiza nikwambie mwanangu. Unajua hawa ndio wale wanapenda slope hawa.
Basi hapo.
Hivi mtelezo eh.
Hapo.
Jamaa akienda kazini viutiputi vinatembea. Sasa maisha gani baada mtu akiuma upige kazi na utegemea slope.
Na ndivyo alivyo yule jamaa. Mimi kila siku namwambiaga.
Na siku zote watu kama hawa hawezi kuwa na mwanamke ambaye
Bashe. Vipi umeshamalizana na dada?
We acha tu. Yaani wahenga anakwambia siku zote hata binadamu anavaa kaoshi lakini hajawahi kuoshewa magari. Leo ndo nimeamini. Yaani amekuja hapa alijitahidi kaja akanisogelea hapa. Nikaona huyu sikanikosea bwana huyu. Nikamvizia nimemtia kerubu hilo lakini yule mtoto yuko vizuri. Bao lote lile na kakimbia vile kafungua defender. Ah, mtoto ana uwezo wake bwana.
Bashe. Wewe ungempiga mkofi, alafu ukampiga huo mdefao. Ungemwachana huo mfalipupa. Ah Bwashe, mbona angeelewa?
Mimi nataka nimlete hilo hilo kofi lakini kaona huyu akianza kucheza yuko tiki hapa tutajaza watu.
Umemkumbusha kule Moshi Bwashe. Yaani kule Moshi Bwashe palikuwa na mwizi. Mimi nilikuwa ndo nasaidia watu kuhusu masuala ya wezi. Hata mimi niko zangu toilet huko chooni. Bwashe nakata gogo. Gogo limefika hapa. Nikasikia mwizi mwizi mwizi. Lile gogo nikalipiga na kisigino likarudi tumboni.
Ha.
Nikatoka nikaenda nikamkimbiza mwizi nikamkamata nikaachia akina Shayo pale akina Kimalio. Nikamwambia mpigeni huyo mwizi mpaka afe mpaka floti. Alafu mimi ndo nikarudi zangu toilet kutoa haja.
Hey bwana. Sasa nyinyi na dada yako hamjanielewa mimi. Mimi mkorofi ujue. Tena mimi ndio litoa kubwa zaidi. Mimi nishaenda sehemu nimebanwa na gogo limenibana kweli kweli, nikasema ngoja nitafute toilet. Kweli nimeingia kule nikaona kopo limetoboka. Nikaona ngoja kwanza nitawaze kabisa ndo nikate gogo. Mimi mkorofi. Usione hivyo. Sasa wewe hangaika kote huko. Mtafute dada yako kokote alipo. Hangaika kokote unapopajua wewe, lakini hakikisha dada yako umemleta na mimi nitaenda kuhangaika sehemu zingine.
Haina shida Bwashe.
Umeelewa?
Haina shida.
Fanya hivyo.
Mimi namleta Bwashe.
Wewe mlete.
Haina shida.
Na mimi nahangaika sehemu zingine zingine.
Haina shida.
Mtoto yuko shamba ushamba huko.
Oh. Bwana. Vipi mwanangu? Mbona kama mtu umekatika bearing? Umeiba?
Kaizelasi.
Vipi mwanangu?
Ujamwona baba akipita hapa kwa mwendo kasi utafikiri amefunga kilumo chalo au amefunga ngori kama mguuni.
Unajua nyinyi wewe mnanichanganya sana unajua kusema kwa Mungu. Yaani mnanichanganya kweli kweli yani.
Bwana hebu niambie amekwenda wapi dadangu?
Kwa sababu muda nimetulia pale, sawa? Naangalia shamba hili. Unaona vizuri? Amepita hapa dadako. Lakini spidi aliyopita hapa dadako. Wasio ndege za usi napeleka juu na vumbi juzi. Ndio kama dada yako sasa.
Kaenda hivi.
Ndio uko walikuona. Sasa ile yako unasema au unataka tuzibwage? Tuzibwage na vipi?
Yaani tuzibwage ndugu yangu.
Basi panga hapa ile tamba kibua hao.
Ah. Bwana mcheji.
Mjumbe bwana ndio hivyo. Yaani kusema ukweli sina amani kabisa kwenye moyo wangu. Na ndio maana nikaona ni bora nikufuate ili nikuelezee ujue unanisaidia vipi.
Usijali Zakia, hilo swala mimi nitalimaliza. Sawa?
Yaani mjumbe, kama ndio hivyo ni bora hata ufanye haraka. Kwa sababu nasikia huyo bwana huko anatembea na magongo, sijui anatembea na nini, ananitafuta mimi. Yaani mpaka nakosa amani mjumbe.
Nimekusikia. Hilo swala mimi nitalisimamia na litaishi.
Tatizo moyo wangu una hofu.
Yaani usiwe na hofu kabisa.
Sawa, maana yaani mpaka nakosa amani.
Da, pole sana mwanangu.
Asante.
Hili lishakuwa tatizo. Lakini Zakia, kwa nini hukumwambia ukweli mapema mpaka unasubiri tatizo lishakuwa kubwa kiasi hiki?
Vanessa, haipo hivyo. Yaani jambo lenyewe lilikuwa la ghafla. So nahisi ningefanya nini rafiki yangu?
Sawa, mimi nitakusaidia. Nitatoka hapa nitaenda kuongea naye. Naamini atanielewa tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani Vanessa, nitashukuru. Unajua maana kushukuru? Yaani maana sina hata amani mwenzio.
Usijali, wewe ni mimi na mimi ni wewe. Kwa hiyo sipendi uhuzunike. Si unanielewa mwenyewe nilivyo.
Asante shoga yangu. Naelewa.
Friji langu haligandishi.
Ah. Shemeji, vipi huko ulipotoka?
Yaani uko nilikotoka Bwashe. Bwashe Mudy sijamuona. Na dada naye sijamuona, nimekuta bonge la kufuli Bwashe limepigwa pale.
Yaani leo ndo nimeamini hata binadamu mwenyewe anavaa taulo lakini hajawahi kuchemshiwa supu ya utumbo. Yaani leo hii Mudy huyu huyu ninavyomjua rafiki yangu mimi ndo akunifanyia hivi, wakati mimi na yeye ni marafiki kindaki kindaki. Yaani mzungu kalonga titi for tati, yaani pa. Yaani ananisaliti mimi Mudy, anatembea na mke wangu. Iwe boju. Oh, oh, oh. Inspector Babu. Hivi.
Mimi mwenyewe nashangaa Bwashe. Dadangu badala ya kuolewa Moshi, ametoroka kwa amekuja kuolewa na mtu mfupi, mtu nusu kama wewe. Yaani Bwashe wewe, yaani wewe ukitoa hizi nyusi, ukaja ukatoa na hizi ndevu. Yaani na huo ufupi wako, unakuwa kama jazi mvilingo.
Mimi ndo nilocheza jadu, hata dada yako hujamwangalia vizuri, ndo kipande kile alicheza Krishna. Sasa na wewe kwa haraka haraka nikikuondoa, nikiangalia takwimu yangu ya Mbagala, nikikutoa nyusi, nikikutoa ndevu, nikikupiga kipara, mimi mwenyewe nitulie, lakini nakupiga kipara safi ndani, nikikunyoa zote hizi, unaonekana mpate mtupu.
Eh?
Eh.
Naenda kumtafuta dada.
Wapi? Wewe?
Nasema naenda kumtafuta dada nirudi Moshi.
Ah, yani hasara tupu rafiki yangu. Dada hasara, kaka mtu hasara. Wewe jua kali unavaa koti unategemea nini kama sio kufariki hivi hivi bila sababu? Na kuzika wapi mimi? Kwenu Moshi nitakuzika kwenye hewa. Sasa daftari la nini ya Mungu ana mchango wa msiba huu?
Shemu. Shem. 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 Shemu. Shem. Shem. Ringo. Hey. Shem mama. Asante. Nakusalimia. Yaani shemeji yangu sikufichi. Unaona mguu wangu. Nimetoka nyumbani kwako kukutafuta. Yaani nimehangaika kukutafuta hatari. Bora hata nilivyokukuta hapa. Ehe, niambie shemeji yangu. Mbona kimya? Ah, tuachane na hayo yote. Shemeji yangu, nilivyokuwa na kuamini, Nakuthamini shemeji yangu. Wewe yani umevunja kabisa imani yangu. Leo hii wewe wakuja kufanya mambo ya ajabu na shinda polini kama ndege. Shemeji yangu. Yaani mtu mdogo ndo anakufanya wewe uachane na mkeo, ushindwe kuishi kwa raha na kwa amani yote. Huyu Mudy. Mudy huyu Mudy huyu. Huyu Mudy ana nini? Kwanza hajai kwenye kidole, kwenye ukucha, wala kwenye ulimi. Mudy ana kitu gani wakakunyimisha amani kabisa katika hii nchi? Ushindwe kuelewana na mkeo ni mambo madogo tu yashatokea. Inabidi ukae chini na mkeo mmeongea, aishe shemeji yangu.
Umbea unaposho ndugu zangu, he. Umbea unaposho ndugu zangu, ahe. Umbea unaposho ndugu zangu, he.
Komi Mbeya.
Inawezekana mimi najua kabila lako. Ushamaliza?
Sijamaliza, lakini nakuomba tu yaishe shemeji yangu.
Naongea na wewe, ushamaliza? Hivi wewe unaongeongea sana wewe. Ushawahi kupasuliwa kichwa wewe?
Kupasuliwa kichwa?
Ah, naongea na wewe, ushawahi kupasuliwa kichwa?
Kosa hapo na maana gani yani labda shemeji yangu msija kuelewa.
Unaita ushubwada eh? Ushubwada eti eh? Bebe.
Kwa hayo tena shemeji yangu.
Bebe. Bebe. Toka kule. Sio kweli. Jinga. Unakuwa na umbea umbea tu. Kwa nini unapenda kuingilia mambo ya umbea umbea nyinyi? Shenzi mkubwa wewe. Yaani wanawake bwana, sijui vipi sijui. Wewe baada ukae na mume wako umsongee ugali, unaenda kule kwa watu unapiga piga umbea umbea. Mkubwa wewe. Ningekupasua kweli. Piga bonge la gongo moja la kichwa kwenye kichwa hivi. Unashangaa mtu ukipigwa gongo la kichwa lazima usimame hivi umeduaa hivi. Kama antena za zamani zile za analog, shenzi wewe.
Vipi? Kuhusu nini? Alafu kwanza wakati unakuja ulitokea wapi? Ulitokea huku au ulitokea huku? Sasa ninachokitaka kwa sasa hivi, naomba uinuke hapo ulipo bila kugusa chochote wala kukitetemesha ardhi hapo. Naomba uchanganye baiga zako hizo na uondoke nyumbani kwangu.
Vanessa, mbona sikuelewi? Lakini Vanessa, kabla ya yote inabidi ukae na unieleweshe nini kimetokea. Sasa unataka mimi nikuelewe vipi ukinifanyia hivi?
Utanielewa. Alafu mimi nimeongea Kiswahili hapa nadhani. Sijaongea Kiswahili Kibepari, sijaongea sio Kiluguru, Kichaga wala kikabila chochote ambacho hakipo katika nchi. Lakini nimeongea Kiswahili fasaha kabisa. Nadhani umenielewa.
Vanessa, lakini kumbuka uliahidi kunisaidia. Na sio kuja unanifokea kama hivyo unavyofanya.
Nani? Mimi? Hata kama niliahidi kukusaidia, na mimi huyo huyo ndo ninayekwambia uondoke nyumbani kwangu. Kwani usikii? Kiswahili kigumu mama. Alafu unajua usinichanganye mimi akili yangu eh. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Vanessa, mbona umekuwa hivyo lakini? Si uniambie tatizo ni nini lakini?
Ndani mkubwa. Na wewe moja haina spare. Wewe mwenyewe umevuruga kwa mume wako huko. Oh, no. Shetani mkubwa wewe.
Bashe! Bashe!
Haya. Haya, Tawile. Ni wewe mwenyewe jini?
Mimi Bashe.
Ah, eh?
Bashe.
Ndio.
Mura! Hii zalo. Mura! Kiru! Bashe.
Kuna nini sasa wewe zungumza, kuna nini?
Haiwezekani Bashe. Nimemwona dada yangu kabisa yuko na muda anatembea anaongozana.
Aya. Kweli?
Kweli Bashe. Yaani hapo ndo naamini kweli mtu mfupi na akili zake fupi. Ndio maana hata nilipotoka Moshi, nilipokuona wewe mfupi, nikawa nijiuliza hiki kitu gani sijawahi kukiona tangia nizaliwe. Wewe ni mtu nusu, sijawahi kumuona mtu nusu tangia nizaliwe.
Hey, dance. Twende.
Yuko na Mudy, twende Bashe.
Dance.
Bashe.
Fiesta, fiesta. Fiesta.
Hivi Mudy wako kunifanyia mimi hivi kweli Mudy?
Nimefanyaje Zakia?
Umefanyaje na maana hujui ulichokifanya? Hujui Mudy?
Yaani sikuelewi Zakia, hebu nifafanulie nimefanya nini ili mimi nielewe.
Sikutegemea kabisa. Wewe kuniharibia ndoa yangu mimi Mudy kweli?
Mimi Mudy, mimi nikuharibie wewe ndoa yako.
Ina maana hujui? Hujui?
Sasa ningekuwa najua mimi ninge kivipi mimi nikuharibia ndoa yako?
Mudy, acha kunichanganya mimi akili yako.
Ndio mwenyewe basi. Mwanangu hawa. Wale wale unaona basi. Mudy!
Hey! Basi. Umekufa?
Nimezimia.
Cha. Yaani dadangu kila akitembea na mwanaume lazima afe. Kiru. Hapa ndo napata mahesabu ya marehemu ambao wanaume aliotembea nao dada waliokufa. Wewe utakuwa ni mwanaume 7777 na robo pa mita centigrade pa nyuzi kilomita times FM.
Naomba mtu.
Alapi.
Shoga, mbona lichele halieleweki eh?
Mwenzangu hata sijui kilo 1200.
Maana kitumbo si kitumbo, Taiwani si Taiwani, mchele gani huo?
Na HF. Ndio gani kama hii hata ieleweki.
Shosti, nimesikia umeenda kumchamba shoga yako. Kwa nini? Zakia.
Shoga, nisimchambe hiyo kwema. Kwa hiyo
Chakufanyaje?
bibi yule sio kamkosea nini mume. Kaja hapa wangu. Nimegombana na mume wangu, nimegombana na mume wangu. Naomba unisaidie enda kaongee naye. Si nikalivika mataji bibi. Nikatoka hapa mpaka kwa mume wake. Kwa mumewe. Nilichofanya hata sitaki kuhadisia. Kanitoa na ile gongo. Unajua maana ya gongo?
Wewe
Ukimpa mlevi analewa. Na hamu. Mimi mume wangu hii
Vanessa, lakini mambo mengine unajitakia. Ugomvi wa mtu na mume wake huwezi ukaingilia. Waacha tena na wenyewe. Akikutoa show.
zangu ndo nimekoma. Maso kwa
Hivi hizi mbio mbio zenu hizi mnazokimbizana na silaha, mkija kuumizana mimi ndo nitaonekana mzembe. Siangalii wananchi wangu. Sasa basi, oni langu tutoke hapa twende kwa Lingo.
We. Mwenyekiti bwana. Yaani wewe kabisa unanipeleka tena kwenye makaa ya moto.
Sasa Mudy, wewe unafikiri usipoenda huko mambo yataisha vipi lakini?
Mimi bwana hata mkayamalize wenyewe. Yule mtu ana hasira eti. Yule mtu kwanza mfupi anaelekea ni mtu wa Kongo sio Mtanzania. Haiwezekani Mtanzania awe na hasira hivyo. Tunatafutana hivyo kwa tuko Iraki bwana. Mimi siwezi kwenda bwana. Mimi nimekita miguu ya mbele.
Ili swala nitalisimamia mimi kama mjumbe. Sawa? Mimi ni serikali. Na nitakachoenda kumwambia ataelewa. Mimi ndio nitakayelimaliza hili. Mnanielewa vizuri?
Ni bora hata iwe hivyo.
Nitaenda tu kwa heshima yako mjumbe, lakini mimi kishingo upande.
Nyie msiwe na wasiwasi. Sawa? Mizani tunaongozana wote, tunatoka hapa tunakwenda kule, basi itakwisha hii.
Basi.
Hawapo wenyewe.
Hayo.
Basi sepe zetu.
Hakuna kuondoka. Tumsubiri hapa hapa. Au naona.
Wewe toa mkono kwenye ukuta. Mjumbe vipi?
Tusikilize kwanza baba.
Nauliza vipi? Mjumbe, nilivyokuona tu kwa haraka haraka umekuja na huyo mwanamke unataka kutetea. Sasa kama unataka kutetea nenda bandani.
Lakini baba,
Wewe vipi?
Mume wangu.
Vipi? Kwenda nitaua mtu.
Basi. Jumbe. Wewe
Toka huko jikoni. Shenzi. Nimemkosa kidogo, yani nimelenga chogo safi. Mama naye ana time nzuri. Piga chogo moja ile pale. Afungui tena TV. Alikuwa anafungua za flat. Sawa.
Mjumbe, tunafanyaje sasa jamani?
Wewe Zakia. Yule mume wako Taila, haki ya Mungu. Si ya kawaida. Mungu wangu. Yaani gongo aliyerusha. Naisi kizunguzungu. Hebu niacheni kwanza nikapumzike.
Zakia, mimi sioni sababu ya wewe kukaa hivi. Kila kitu kinaenda kimipangwo.
Hivi Mudy, wewe unahisi mimi nitaachaje kuwa na mawazo wakati mambo yenyewe ndo kama hivi unavyoyaona? Mambo wala hata hayaishi.
Zakia, kila kitu kinaenda kimipango. Huenda Mungu akaweka njia mbele.
Sidhani kwa kweli. Yaani mimi mpaka nakosa raha.
Sikiza Zakia, ukikaa hivyo hapo, tuko kwa watu, tuko kwa japo kwa saa tumehifadhiwa kwa mjumbe, tunawatia unyonge hata watu tunaokaa nao hapa. Jitahidi kuwa na furaha kidogo, hata Mungu naye atafungua milango yake.
Sawa.
Mudy, hapa tunatakiwa kuhama haraka iwezekanavyo, kwa sababu yule bwana kashajua mwanamke wake yuko hapa na akili zake si unazijua jinsi zilivyo.
Inawezekana pia hapa sio sehemu salama, kwa sababu kama aliweza kurusha gongo lile likakukosa pale.
Yaani mtihani.
Mshtue tu huyo, si tuondoke zetu.
Basi ngoja nimwambie tujiandae tuondoke. Jamani, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Vizuri. Hivi hauna namba yoyote unayefahamu ndugu yake na Lingo?
Nishakumbuka na namba ya baba mkwe.
Basi iandike.
Mtolee basi.
Unaongea na mjumbe hapa.
Mjumbe wa wapi?
Huku kwa mwanao Lingo huku Vikindu.
Ndio.
Da, kuna matatizo makubwa sana.
Matatizo gani tena?
Utakuja kuyafahamu huku huku wewe wae.
Sawa, sasa basi waambie wanisubiri, nitakuja haraka.
Haya babangu, haya.
Haya, asante. Sijui kafanya nini mwanangu.
Anakuja leo? Basi mwanangu.
Karibu sana, yani unanishangaza na yani mwanao ni mfupi alafu na wewe ulipo kama shifu. Kama mangi.
Kama leo babake Lingo akija, mimi na imani ya mambo yataisha.
Ni kweli kabisa. Unajua baba kina Ringo ana hasira sana. Na imani akishafika Ringo mwenyewe atatulia. Alafu unajua mjumbe ana akili sana. Sijui kapata wapi ili wazo.
Unajua ni mtu wa serikali. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwake ni easy sana.
Ni kweli. Ila da, yaani nimechoka ya maisha kukimbia muda wote.
Hii siku yangu leo imeenda vibaya sana.
Sio mbaya kwako tu Mudy. Hata mwenyewe siku kwangu imekuwa mbaya sana. Yaani maana muda wote moyo wangu unakaa na hofu. Nafikiri hata hapa tulipo anaweza akaja muda wote na lile gongo lake.
Haya bwana. Tusubiri nini hatima yetu.
Kumbe ndo ilivyokuwa. Sasa hapa kuna kitu si bure. Hapa kuna mtu ambaye anayezalisha maneno. Na mtu huyu katika fikira zangu mimi naona si mwingine ila hapa ni Shirima.
Haswa.
Unajua Shirima mbea, muongo, mfyokunuku, yani kila aina umbea anayo Shirima. Unajua amewagombanisha sana. Sasa hatari sana. Unajua kwa sababu gani mi nasema hatari? Ni hatari kwa hii familia, kwa hawa watu wawili wapenda nao hawa, kwa sababu mapenzi kwanza yana nguvu sana, halafu kingine mapenzi yao hawa wanapendana sana, sawa. Na kama haitoshi mapenzi haya yanauma sana, yanauma sana, na kuuma kwake ingalau hayana meno, lakini yanauma sana. Sasa familia hii haielewani, wapenda nao yani wako wanaita bagalanti vijana wa sasa hivi. Ila sasa mimi nina wazo,
Wazo gani hilo tena?
nikae na mwanangu Lingo, nimuweke chini anielewe, nimwambie 1 2 3 kwamba afanyeje, aendeje ili mambo yote yaende sawa.
Nitashukuru jamani. Nitashukuru sana, maanake si hali halisi yani iliyokuwepo sasa. Kuna hali mbaya mno.
Hilo ndo la maana.
Sawa.
Haya,
Haya.
Baba, kiukweli kabisa yani ninayokuambia yana ukweli kabisa.
ndio mwanangu, ndio,
Mkwe wako amenikosea sehemu kubwa sana. Kweli uko wazi.
ndio.
Nayokuambia ni maneno yenye ukweli kila kitu. Anatembea na rafiki yangu wa karibu Mudy. Hizi ni dharau, jinsi gani amenidharau mimi. Anawezaje kutembea na rafiki yangu wa karibu? Amenikosea sana kiukweli baba. Ungekuta mimi nishamuua tayari.
Bora hukumfanyia matatizo kama hayo mwanangu, kwa sababu ungemua ungefungwa mwanangu. Lakini usiwe na wasi mwanangu, kwa sababu kila jambo linalotokea lina maana yake, na hili limetokea lina sababu zake maalum, na ndio maana mjumbe alinipigia simu mimi, umeelewa? Akasema nije, njoo tuongee, kuna hivi na hivi, sawa. Sasa ila usiwe na shaka mwanangu, swala hili inabidi hapa akae mkeo, hapa wewe, hapa mjumbe, hapa lazima litapatiwa ufumbuzi. Na yule mjumbe ni mkubwa mwenzangu mimi, tutakapokaa hapa haribiki neno mwanangu. Kuwa na subira mwanangu.
Sawa baba, mimi nakuheshimu sana wewe.
Ndio.
Hivi niulize swali, mshenga wake bado yupo hivi?
Mshenga nadhani atakuwa yupo, sababu ngalau hapa kati tulipotezana, lakini angekufa ningesikia mwanangu.
Basi kama atakuwa amekufa, tunaweza tukaenda kujili pale kwenye kaburi lake, tukamfahamisha tu, mheshimiwa, naacha. Lakini kama atakuwepo yeye mwenyewe utamjulisha ili tuweze kutoa talaka.
Hapana, hapana mwanangu. Mwanamke haachwi kwa kusikia, au hata kama umemfumania mkeo, zipo jua anaweza yakaongeleka tu. Ili litakwisha tu. Ili litakwisha mwanangu.
Fanya haraka asije kamloga mshenga.
Hamna wasiwasi. Ili litakwisha mwanangu.
Au sio? Haina tabu.
Ndio wanangu, mimi nimekuiteni kutokana na haya mambo yaliyotokea. Mimi kwa kweli sikuyapenda, hayakunifurahisha hata kidogo, kwa sababu ninyi wote ni watu wazima, hakuna hata mtoto hapa, kwa sababu vitu vingine vinatakiwa vifanywe na watoto. Sasa mimi katika kuangalia katika akili yangu, sosi imetoka wapi? Nikagundua kwamba sosi yote imetoka kwa Shirima. Sasa nataka unielezee Shirima kwamba wewe imekuwaje mpaka ukakosana na dada yako wakati ninyi ni tumbo moja? Hebu elezea kwanza.
Unajua nini mzee?
Ndio.
Huyu dada yangu amenitaibu ambayo sijawahi kutiwa tangia nizaliwe.
Ndio.
Mzee, mimi nimetoka katika pitapita zangu huko. Nikasema niende nyumbani.
Vipi?
Yaani dada. Yaani unapokunywa hiyo mimi naingia huko kwenye firigisi, kwenye utumbo, kwenye maini, kwenye bandama hapa, kwenye kongosho hapa, nyongo mkali aini inaingia mpaka kwenye nyongo mkali aini dada.
Taka kuniambia naona tamani.
Ah, naitamani sana hiyo energy unapokunywa.
Basi usijali baadaye. Sasa hivi ilikuwa imebakia moja tu, baadaye naenda kupatia kwako.
Haina shida.
Alafu unajua nini kaka? Yaani mwenzio mimi nikijisikia tu kuwa na mudi lazima kwanza ninywe energy.
Unasema?
Yaani mwenzio nikijisikia kuwa na mudi lazima ninywe energy.
Kwa hiyo dada wewe ukitaka kuwa na mudi tu unakunywa hiyo energy.
Eh, haki ya Mungu tena. Yaani nakuwa na furaha fulani nikiwa na mudi.
Unanichanganya. Mama. Kwa hiyo dada, yaani ukitaka kuwa na mudi tu unakunywa hiyo energy.
Eh, na unataka kuwa na mudi kaka?
Nani? Nani wewe na mudi? Yaani mimi na mudi mimi?
Sasa kwa nimekwambia neno baya na wewe?
Hiyo anakunywa wanawake mimi ile vitu vya mudi inakuaje wewe? Kumbe leo. Nakwambiaje? Itakukosti. Ah, itakukosti. Na ili zege lila lili itakukosti. Wewe unanivunjia heshima. Eh? Yaani lazima nikatoe umbea huko, lazima nikasema itakukosti wewe. Wewe itakukosti wewe. Tiru, itakukosti mbao. Itakukosti.
Kakaangu bana.
Washe. Washe.
Yawa yawa! Mama, kuna nini?
Washe. Nini shida? Washe. Mtoka. Ha. Washe. Mimi nikajua uko kwenye swimming pool una.
Shemeji.
Mimi nikajua uko kwenye swimming pool unaogelea.
Kwenye swimming wapi ndugu yangu? Mimi hapa nilikuwa naota. Na wewe kelele zako ndio umenikurupusha haki ya Mungu, kwa sababu mimi nilikuwa naota tayari niko golini na zile nyavu, naona mashabiki wengi, na wewe ndio ulikuwa unaenda kupiga ile penalty. Piga bonge moja la shuti, naona gozi linakuja hivi kimo cha mamba, na mimi sasa ndo golikipa mwenyewe Manyika Kaseje ndo nadaka hivi, maskini ya Mungu, kumbe nadaka nyanya. Kwani kuna tatizo gani? Mbona umekuja speed hivi?
Ah, usalama kule hamna. Kama nina mawazo, nitoke kule Moshi natoa mawazo yangu mawili matatu na kuonyesha bwana nina mawazo, lakini bwana nakupa true, yani nakupasulia wazi wazi.
Naomba nikopeshe mawazo.
Bwana dada yangu yule anatembea na Mudy.
Wewe bwana wewe.
Na yeye anasema Mudy ndo anampa la tu, yani anajisikia la muda wote akiwa na Mudy anajisikia la. Ndio maana wewe unakaa huku tu unakaa.
Shirima, wewe una uhakika kwanza nayo maneno?
Hadi ni percent na uhakika.
Dada yako umemwacha wapi? Umemwacha nyumbani eh?
Nimemwacha nyumbani.
Sasa sikiliza, angalia genge hili.
Haina shida.
Haki ya Mungu atakuhadisia.
Haina shida. Mimi naangalia, si umeniambia niangalie. Naangalia tu, hata akija mteja naambia achana na mimi, nimeambiwa niangalie genge.
Wewe. Wewe unaniona mimi fala wewe? Naongea na wewe. Unaniona mimi siwezi vile vitu au sio?
Mbona sikuelewi mume wangu?
Sio sikuelewi, nakwambia unaniona mimi fala? Wewe kutembea na Mudy wewe?
Mimi?
Wewe ndio unabisha.
Mimi natembea na Mudy? Mbona nihukumu kwa makosa ambayo siyajui lakini?
Mshenzi, wewe unatembea na Mudy wewe?
Hapana mume wangu, mimi sitembei na Mudy. Nani kakwambia hizo habari?
Unanibishia mimi wewe? Nauliza unanibishia mimi mpumbavu. Wewe Shirima mpumbavu sana wewe rafiki yangu wewe. Wewe mpumbavu Shirima, unajua wewe. Wewe unanihangaisha, wewe kunihangaisha kote kumbe upumbavu huo. Basi basi.
Punguza Punguza hasira.
Nasumbuka mimi.
Msamehe.
Unanimaliza nguvu.
Muone
Utamuumiza bwana.
Msamehe tu mume wangu.
Huyu mpumbavu sana mzee ujue. Mimi nakuheshimu wewe ujue.
huruma, muone huruma. Sawa mwanangu.
Mimi naheshimu ujue.
Muone huruma.
Mimi energy si swala kila siku namletea mke wangu energy. Wewe usiwe na wasiwasi. Mbona unauliza uliza vitu vingine, unauliza uliza vya nini eka?
Subiri sasa.
Hapo sasa uko sawa eh? Kaa hapo chini. Leo nimerudi mapema sana kutoka huko kazini. Ilikuwa kazi sema kumwaga bosi, lakini nikatumia mbinu zangu kwa sababu bosi wetu kama unavyomjua hajui yeye Kiswahili. Sio umeelewa, sio yeye anajua Kiingereza tu pale. Nikapiga mahesabu, kuna rafiki yangu kidogo yeye kidogo amesoma soma, kaishia form 1 na nusu. Nikamuita pale. Kumuita tukawa tunafungua dictionary kuangalia ni jinsi gani dictionary hilo hilo Kiingereza umekiumba wewe bwana. Tukafunua tukakuta hilo neno limeandikwa surprise. Ndio nikaenda kumwaga bosi sasa, nikamwambia excuse me boss, surprise to wife. Umeelewa hiyo sasa eh?
Tuendelee.
Kwa ni Kiingereza umekiumba wewe? Basi sawa. Kwa nikakaa pale nikamwaga bosi, nikaja kukuletea surprise yako. Kwa hiyo nataka ufumbe macho. Alafu kuna kineno fulani hivi cha Kiingereza. Naye pia nilimuomba rafiki yangu kuhusu kufumba macho kwa Kiingereza. Nikafundishwa fundishwa, kwa anasemaje? Kozi wa macho. Hiyo hicho si Kiingereza hicho? Basi sawa.
Kiingereza
Kwa hiyo jambo la msingi fanya surprise kwanza. Fumba macho.
nafumba.
Fumba sasa.
Haya.
Hapo hapo. Fumbua. Umeona hiyo sasa? Hiyo ndiyo surprise.
Mume wangu jua nimefurahi eh? Yaani mume wangu asante sana. Tena umeniletea box zima. Na
Mimi ninachokifanya mke wangu ni kukujali. Kikubwa zaidi hii ndo starehe yako wewe unayoipenda.
kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi nahakikisha wewe mke wangu upate starehe nzuri kwa sababu unasema ukipata hizi ndio unapata mood fulani, yani mwili unakuwa una fresh mind fulani hivi amazing. Umeelewa? Kwa sababu unasema mwili wako ukikaa mnyoro mnyoro na nini, unakuwa hata kazi za nyumbani huwezi kufanya, lakini ukasema ukipata energy mwili wako unakuwa unapata mood.
Na unajua nini mume wangu? Yaani mume wangu unajali sana.
Sasa kwa kufurahi leo mke wangu, mimi nataka nikupige hizi mbili, ehe. Kwa sababu siku zote nakukataza kunywa energy. Sawa bwana, 3 4 sio vizuri kwa sababu hizi zina nguvu. Ila leo kwa furaha nilokuwa nayo nataka unywe hizi mbili. Ndio nakupiga na mbili hizo, alafu kesho nakupiga tu na moja moja. Nakupiga moja basi. Umeelewa?
Asante.
Sasa mimi ndo ananisumbua. Kwa nini asiseme tu Mudy? Mudy si hali ya kawaida.
Sasa jamani, wanangu, kwani nyinyi matatizo yake Ushirima hamyatambui? Kwani hamyajui? Eh? Nyinyi mnayajua matatizo yake. Kwani leo ni tarehe ngapi leo?
31. Aya, mwezi mchanga.
Mwezi mchanga.
Nini?
Ndio, kampeni dawa huyu.
Wewe Shilima, twende kanywe dawa.
Kampeni dawa.
Alafu ujue nini mzee?
Nisahau kabisa.
Huyu kama rafiki yake Israeli. Yaani kanivuta kwa unajua
Ah, twende bana.
Twende huko basi Shilima.
roho yangu iko kwenye kidole gumba.
Nisababisha matatizo mimi.
Dawa.
Roho yangu iko kwenye kidole gumba, kanivuta kwenye kidole gumba.
Wewe mzee mwenzangu, kwa nini anasumbuliwa na nini?
Yule bwana ana matatizo. Ni kwamba asipokunywa dawa akili inahama kabisa, anakuwa mwehu.
Kumbe mweo.
Mwehu yule.
Aya.
Kwa hiyo ndo hapa nikamwambia basi kampeni dawa. Wakimpa tu anatulia na kuwa mstaarabu. Ndo alivyo, ndo matatizo yake.